Tunaangalia, tutasoma kuhusu muda ambao umepita. Tuseme kuna mtu anaendesha baiskeli, somo la hisabati au hesabu. Kenya linajulikana kama hesabu, Tanzania hisabati. Somo la Kiswahili. 9, 3, 6, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. Aya, tutachora hii ikiteremka chini na hii ikiwa kati ya hivi, na itaenda hadi 1, 6, 9, 3, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. Tutachora hii ikienda hivi, alafu itakaribiana na 12. Itakaribiana na 12. Tuseme hapo. Na hapo kuna somo la hisabati. 6, 9, 3, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. Hapa tusema inaanza hii saa na inaisha hapo. Mkono kubwa, mkono fupi. Haianzi hapo na inaisha hapo. Haya, hapa kuna hiyo 11, 3, 6, tuweke hapo. 10, 11, 1, 2, 4, 5, 7, 8. Alafu hapa tutachora ikielekea hapo. Alafu imepita hii saa. Alafu hapa ni 10, 11. Alafu hapa tutachora nini? Utaanza saa ngapi? Utaanza saa hii. Na hapa imepita tu, imepita tu. Imepita saa 10. Na hapa 9, 3, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. Ni 5. Tutachora hii mkono refu ikienda hapo na mkono fupi ikienda hapo. Haya. Sasa tumemaliza. Tutachora sasa ni saa ngapi? Ni saa 10 na dakika 15, saa 11 na robo pia. Hapa ni hapo ukiangalia ni na hapa ni hapa ni na hapa ni. Haya. Tuseme ni kitu gani kinachukua muda mrefu? Hii imechukua saa moja kwa sababu ni kama kufanya hivi na kufanya hivi. Kwa hivyo hii imechukua saa ngapi? Saa moja. Hii imechukua saa ngapi? Imechukua hii saa moja ikafika hapa, alafu ikaenda dakika hizo. Na pia hii Imeanza hapa ikarudi hapa, alafu ikaenda hadi hapa tena. Kwa hivyo imechukua saa 1 dakika 15. Kwa hivyo hizi zimechukua hiyo muda hiyo hivyo. Aya, acha tuendelee. Mchezo wa mpira ulienda kwa muda wa dakika 90. Aya, ilianza saa ngapi? Tuseme ilianza saa 7. Ilianza saa 5, saa 5 na robo. Ilianza saa 5 na robo. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. Aya, tutachora ikiwa imepita tu hapa hivi. Hiyo na robo ikiwa hapo. Ilichukua dakika hiyo, dakika 90. Dakika 90, nitasema hivi. Saa moja ni dakika 60. Kwa hivyo dakika 90 ni saa 1 dakika 30. Kila saa ikizunguka 60. Ikizunguka nusu, ikizunguka robo, ikizunguka hadi hapa. Lakini iende, iende, iende. Hata unaweza fanya hesabu. Unaweza chukua hii 12 uzidishe mara 5. Utapata jibu. Tutaongea kuhusu hizi baadaye. Aya, ukiongeza kwanza hapa, basi tuongeze saa moja. Tukiongeza saa moja, tutarudi hapa na itakuwa ni tukiongeza saa moja. Alafu tuongeze zile dakika 30 ambazo tumeona hapo. Tutapata. Kwa hivyo mchezo utaisha saa ngapi? Itaisha ikikaribia, ikielekea saa 7, itaisha ni saa 6, saa 6 dakika 45. Tunaambiwa Jasiri anaenda kutoka, Jasiri ameenda kutoka Kigali hadi Bujumbura kwa masaa, amekuwa akienda kwa masaa 5 na dakika 30. Alianza kusonga saa 8 na robo. Chora saa inayoonyesha wakati alipoanzia na ingine inayoonyesha wakati alifika Bujumbura. Haya, hapa kuna hii 9, 6, 9, 3, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. Hapa kuna ingine 6, 9, 3, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. Kuna hii, kuna hii. Hiyo. Alafu Tutachora hii inamaanisha imepita tu. Imepita katikati hapa. Ingekuwa dakika hiyo tungechora hapo. Ingekuwa nusu tungechora hapo. Lakini ni hiyo dakika 15. Kwa hivyo atachora hivyo. Ilianza hapo. Kwa hivyo saa moja ilipita, saa mbili, masaa mbili, utafanya tu hivi. Masaa moja ilipita, masaa mbili, saa tatu, saa nne, utaongeza hiyo. Au unaweza fanya hivi. Unaweza fanya maisha yako iwe rahisi, uongeze zote pamoja. Uchukue hii saa masaa 5 dakika 30. Uandike 4 hivyo, alafu 7. Alafu uchore tu hivyo. Au unaweza zunguka, ukienda tu polepole, unaanza saa moja, unaenda saa ya pili, saa tatu, saa nne, saa tano. Haya, hapa itakuwa basi ni kwa sababu ni hii hapa inakaribia na haya, hii ni hii 30, hii 45. Ingekuwa saa moja na nusu tungechora laini ikielekea hapa, ile mkono fupi. Ingekuwa ni, lakini itachora ikielekea hapa. Hivyo. Haya, ni hii mkono refu inaelekea hapa. Yeah. Hapa. Ni hivyo. Na tumechora masaa zote. Leseni imeishia hapo, asanteni. Asanteni.